Mnaendelea kusikiliza taarifa habari za dunia kutoka. Ameungana na marais kutoka nchi nyingine katika orodha hiyo wakiwemo Volodymyr Zelensky wa Ukraine, Xi Jinping wa China, Vladimir Putin wa Russia na Joe Biden wa Marekani. Katika maeneo wanayoporwa Wapalestina. Wapalestina kwa upande wao wanasisitiza kuwa mukawama na mapambano ya silaha ndiyo njia pekee ya kukabiliana na jinai za kila uchao za utawala haramu wa Israel dhidi ya Wapalestina. Na duru za kuaminika zimeripoti kwamba kuna mazungumzo ya siri yanafanyika baina ya Marekani na Saudi Arabia ili kuandaa mazingira ya kuanzishwa uhusiano wa kawaida wa Riyadh na utawala wa Kizayuni wa Israel. Mazungumzo hayo yanafanyika kwa usimamizi wa Joe Biden, rais wa Marekani, ambaye anafanya juhudi za kuziunganisha Saudia na Israel ili zianzishe uhusiano wa kawaida baina yao. Duru zilizo karibu na mazungumzo hayo zinasema kuwa endapo mazungumzo hayo yatafanikiwa, kutakuwa kumepigwa hatua moja mbele ya Saudia kuanzisha uhusiano wa kawaida na utawala haramu wa Israel. Watu wa karibu na mazungumzo hayo ambayo hawakutaka kutajwa majina yao wanasema bado hakujafikiwa mwafaka, lakini mazungumzo yanaendelea. Waziri wa mambo ya nje wa Saudi Arabia amewahi kunukuliwa huko nyuma akisema kwamba kuanzisha uhusiano kamili wa kidiplomasia na utawala haramu wa Kizayuni wa Israel ni sehemu ya ndoto ya muda mrefu ya kisiasa ambayo wamekuwa nayo viongozi wa utawala wa ukoo wa Al Saud huko Saudia. Nchi za Kiarabu zilianza kuwa na uhusiano wa kawaida na utawala wa kibaguzi wa Israel tangu Septemba 2020 kwa upatanishi au bali hata kwa kulazimishwa na utawala wa Donald Trump, rais wa zamani wa Marekani. Nchi nne za Imarati, Bahrain, Morocco na Sudan zilianzisha uhusiano wa kawaida na utawala huo ghasibu unaoendelea kuikalia kwa mabavu Quds tukufu mwaka 2020, hatua ambayo imeendelea kulalamikiwa na Waislamu na wapenda haki kote ulimwenguni. Na huu ndio mwisho wa taarifa habari za dunia kutoka hapa mjini Teheran. Naam, hapa ni Teherani, idhaa Kiswahili, sauti ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Ufuatao sasa ni uchambuzi wa kisiasa na kichwa chake cha maneno kinasema uhaba wa chakula duniani na matokeo yake. Linda Thomas Greenfield, balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa, ametangaza kwamba indhari ya uhaba wa chakula duniani inayotokana na vita vya Ukraine na Russia imefikia katika kiwango cha juu kabisa na mazingira ya akthari ya watu ulimwenguni ya kupata chakula yamezidi kuwa magumu siku baada ya siku. Balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa amesema kuwa katika kulinganisha kuanzia 1 mpaka 10, indhari ya uhaba wa chakula duniani kuna uwezekano ikawa imefikia nambari 10, kwani mgogoro wa vita hadi hivi sasa umezidi kuhatarisha suala la usalama wa chakula. Suala la kudhamini chakula hususan katika miongo ya hivi karibuni limekuwa gumu zaidi, na hili limesababishwa na mambo tofauti kama mabadiliko ya tabia nchi na msambao wa kirusi cha korona ulimwenguni. Hivi sasa kudhamini chakula imekuwa daghadagha na wasiwasi mkubwa kwa walimwengu, ingawa vita vya Russia na Ukraine vimechochea zaidi hali hiyo. Kanali ya televisheni ya CNN ya Marekani imeripoti kwamba watu milioni 81.1 hupanda kitandani usiku kwa ajili ya kulala hali ya kuwa wana njaa, huku watu milioni 44 katika nchi 38 duniani wakikabiliwa na njaa kali.
Hii ni katika hali ambayo mpango wa chakula duniani WFP unakadiria kwamba katika kipindi cha kwanza cha kuanza vita vya Ukraine hadi sasa bei ya ngano na mahindi kimataifa imeongezeka baina ya asilimia 18 hadi 30. Hii imepelekea kuongezeka uhaba wa chakula na kuongezeka bei ya bidhaa za chakula kimataifa, hususan katika nchi dhaifu kwenye bara la Afrika. Kwa mujibu wa takwimu ni kwamba takriban watu milioni 346 barani Afrika wanakabiliwa na ukosefu wa usalama wa chakula. Russia na Ukraine ni wauzaji wakubwa wa ngano duniani kwa utaratibu, kuanzia Russia na baada ya Ukraine. Vita vya Ukraine vimelifanya suala la usafiri na uchukuzi wa ngano kupitia Bahari Nyekundu likumbwe na mushkeli. Hii ni katika hali ambayo akthari ya ardhi za kilimo haikuwezekana kupanda mazao kutokana na ukosefu wa usalama na watu kuyakimbia makazi yao. Bandari zinazotumika kusafirisha makontena kwa makontena ya bidhaa za chakula hasa ngano zimefungwa kutokana na vita na hakuna uwezekano wowote wa kusafirisha mizigo, na hata bidhaa za chakula zilizokuwa tayari kwa ajili ya kusafirishwa zimekwama katika bandari hizo. Kwa kuzingatia katika mazingira kama hayo, viongozi wa Marekani wanafanya njama na hila za kuionyesha Russia kuwa ndiye msababishaji wa uhaba huu wa chakula duniani. Hii ni katika hali ambayo uingiliaji wa Marekani na mvutano wa kisiasa wa Washington na Moscow ndiyo mambo yaliyochochea kuni za moto wa vita baina ya Russia na Ukraine.